Kwa ufupi, tumejipanga vizuri kwa sababu sio mara ya kwanza kuandaa hii Ramadhani Cup, maana Ramadhani Cup ya 12 sasa tunaandaa na tumejipanga vizuri ili kuendelea kuboresha na kuboresha na kuboresha ili mashindano hayo mazuri zaidi. Zinazokuja tunakabiliana nazo, tunaendelea kujifunza na Mwenyezi Mungu anajalia tunafika kwenye chaguzi kuu. Kwa hiyo na mbunge wetu wa jimbo la Nyamagana amejipanga kisawasawa kuhakikisha anafanya hii michuano inakuwa mizuri zaidi ya iliyopita, sababu mwaka jana tuliboresha tukaweka medali, mshindi wa kwanza ng'ombe, wa pili mbuzi, tukapata mfungaji bora, tukapata timu yenye nidhamu. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge kasema saizi ataendelea kuboresha, kuongeza zawadi pia. Tulifanya kwa timu 18, yani kujumuisha wilaya nzima ya Nyamagana. Kwa msimu huu tumepunguza timu kutokana na changamoto kidogo zilizokuwa zinatokea msimu uliopita kutokana na muda. Kwa hiyo unakuta mtu anacheza saa 8, jua ni kali sana. Kwa hiyo unakuta matokeo sometime timu hazitokei. Kwa hiyo tukapata hizo changamoto, tukaona msimu huu tubalance timu ziwe 12 ili mashindano yanoge yawe katika ubora zaidi. Nikisemea hilo, tunawaalika watu pia kwa sababu hii Ramadhan Cup inatoa vipaji pia. Let's say Mashaka au Yusufu wanamuita, alikuwa anachezea Pamba, saizi yupo stendi, katoka kwenye Ramadhani Cup. Pia kuna wachezaji wengine kama watano wapo Azam under 20, wapo Yanga, wote wametoka kwenye Ramadhani Cup. Kwa hiyo hii Ramadhani Cup pia sio tu burudani, pia ni kukuza vipaji. Tumelipokea vizuri kwa sababu hatuwezi kufanya kitu tu kwa kukurupuka, lazima tutengeneze kwanza, tuone hiyo uitikio kwanza wa hiyo ligi ya wanawake, kwa sababu ligi ya wanawake pia kuiendesha ni changamoto pia, hii mwezi wenyewe mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo inahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukaifanya.